Transfoma moja kubwa yenye thamani ya shilingi bilioni 7.5 kati ya sita zenye megawati 250 MVA kila mmoja imewasili kwenye kituo cha kupokea na kupoza umeme unaozalishwa kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere cha Chalinze Substation baada ya kusafirishwa kwa siku tatu kutoka Dar es Salaam hadi Chalinze. Mkuu wa Mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge akizungumza kwenye mapokezi ya transfoma hiyo moja yenye thamani ya shilingi bilioni 7.5 anasema itafungwa katika kituo hicho kikubwa nchini cha Chalinze Substation pamoja na transfoma zingine tano ambazo zitawasili eneo hilo wakati wowote kuanzia sasa.
Kituo hiki ambacho ndio kinapoza umeme kwa hapa Chalinze kitagharimu bilioni 128 na hadi sasa ujenzi umeshakamilika, umefikia asilimia 51.13. Sasa ujio leo tunaona tumepokea transformer kubwa kabisa. Hii ni transformer ya kwanza ambayo itafungwa hapa. Kimsingi kituo hiki kitafungwa transformer 6 na reactors 2 na vifaa vyote vimeshafika katika bandari yetu, na transformer ya kwanza ndio hii ambayo mnaona tumemaliza kuipokea hapa.
Aidha, Mheshimiwa Kunenge anazungumzia umuhimu wa mradi huo wa umeme wa bwawa la Mwalimu Julius Nyerere kipindi utakapokamilika. Kwa upande wake, meneja mradi kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO Mhandisi Didas Lyamuya, yeye anaeleza ukubwa wa transfoma hizo sambamba na zitakavyofanya kazi, huku meneja wa TANESCO Pwani Mahawa Mkaka akitahadharisha wananchi kuwa katika kipindi cha uwekaji transfoma hizo umeme utakuwa wa mgao.
Pale bwawa la Mwalimu Nyerere inazalisha umeme wa KV 400 ambao utafika hapa utapokelewa, lakini kutakuwa kuna transformer hizi ambazo zitaupunguza kufikia KV 220 na nyingine KV 132 ili ziweze kutumika katika grid yetu, katika mfumo wetu wa umeme. Maana yake nyingine ni kwamba inaleta sasa ahueni kwanza kwa kupatikana umeme mwingi, lakini pili kuweka umeme ambao uko stable.
Kazi ya kwanza kabisa ni kupokea umeme ambao unatoka Julius Nyerere. Lakini kazi nyingine ya pili ni kufanya umeme wetu unayezalishwa Kinyerezi, unayezalishwa Kihansi, unayezalishwa Tegeta, unayezalishwa Songesi, unayezalishwa Ubungo kutua hapa na kuanza safari yake tena moja. Kwa una stabilize umeme katika miundombinu yetu. Kwa hiyo wakazi wa mkoa wa Tanga, Arusha, Dodoma, Dar es Salaam kwenyewe watanufaika na kituo hiki kwa sababu nyaya zetu, miundombinu yetu ilikuwa imetengana.
Kwa hiyo zoezi hili, kwa sababu transformer hizi bado ziko bandarini zingine na zinaendelea kuja kwa ratiba ambayo itaanza tarehe 4 mwezi wa 3 tarehe 7 na kuendelea, ina maana tutakuwa tunalazimika kwa baadhi ya maeneo kukata au kutoa umeme kwa ajili ya usalama kwa maeneo tofauti tofauti na kwa vipindi tofauti tofauti. Kwa pale ambapo tutakuwa tunaona kuna changamoto yoyote ya kiusalama, basi tutalazimika. Kwa hiyo tunaomba radhi sana kwa kipindi hiki ambacho mradi huu unatekelezwa, basi wateja wetu mtuvumilie, nia ni njema, lakini ni swala la muda na baadaye tutakuwa na umeme wa uhakika zaidi.
Kutoka Chalinze mkoani Pwani, Juliet Ngarabali, Wasafi Media.